Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, ebana, nadhani tulikuwa tunasubiri kwa hamu zote. Tangia jana tulikuwa tunakuletea update mbalimbali tofauti tofauti juu ya issue nzima ya utoaji wa tuzo za BET Award kutokea kule nchini Marekani. Sasa taarifa ni kwamba mwimbaji wa Nigeria Burna Boy ameshinda tuzo ya msanii bora wa kimataifa kwenye tuzo za BET 2021 zinazoendelea kutolewa muda huu Los Angeles, Marekani. Tuzo hiyo ilikuwa inawaniwa na wakali mbalimbali akiwemo Mtanzania Diamond Platnumz, Wizkid na mwimbaji wa Ufaransa Maria Nakamura. Yes, kwa Diamond Platnumz msanii ambaye anawakilisha nyumbani Tanzania, design fulani hiyo tuzo ameikosa. Kwa design fulani hivi sio jambo zuri kivile, limekata mzuka wa watu, lakini all in all mtu mzima Diamond Platnumz amejitahidi sana hadi hapo alipofikia. Kwa tuzo imeenda kwa Burna Boy, msanii kutokea Nigeria. Kwa hiyo wa Nigeria wanaendelea kutamba zaidi katika tuzo hizo kubwa, ila Diamond Platnumz yeye amekosa. Lakini pia tunaona Diamond Platnumz yeye hakuwa katika vipengele vingi, alikuwa kipengele hicho hicho cha msanii bora wa kimataifa, best artist. So tuendelee kuangalia labda Diamond Platnumz atatajwa katika tuzo zingine, lakini ninapozungumza na wewe bwana Burna Boy ndo ametangazwa mshindi wa tuzo hizo, sio Diamond Platnumz. Kwa tuendelee kutulia right now wa Tanzania, ila all in all Diamond Platnumz ametuwakilisha vizuri. Nachokumbusha tukoje subscribe. Chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itajitokeza ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Bdazzo Media. Thank you sana kwa simu yako. Tuendelee kumsikilizia Diamond Platnumz, huenda akatajwa kwenye tuzo zingine mwakani au next time. Thank you sana.